Karibu katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa ni Jumapili tarehe 29 mwezi wa 4 2018. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe Jumapili ikipambwa na habari kubwa inasema Flyover Ubungo bila bomoa bomoa. Na habari nyingine katika gazeti inasema 800 kupandikizwa figo Muhimbili. Na habari nyingine inasema utata wa kodi wa kuhamisha meli bandarini. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Jumapili. Katika upande wa michezo, Simba Yanga yametimia leo. Habari kamili katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Nipashe Jumapili. Kifo cha Masogange chaacha fundisho na JPM amlilia Kandoro. Waliomtumia King Majuto kutangaza matatani. Habari kamili katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe Jumapili. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema utata kodi mafuta ghafi kuchochea bei. Habari kamili katika ukurasa wa 23 25 katika gazeti hili la Habari Leo Jumapili. Waliopandikizwa figo Muhimbili National Hospital waangua kilio cha furaha. Na habari nyingine nasema Kandoro aagwa daa kuzikwa Iringa leo. Na habari nyingine nasema Rais African Development Bank ahidi makubwa. Habari kamili katika ukurasa wa 25 wa gazeti la Habari Leo. Yanga Simba hapatoshi. Habari kamili katika ukurasa wa 32 katika ule mpambano wa watani wa jadi leo utakaopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema kifo cha mdogo wa mbunge Kangwe, kifo cha mdogo wa mbunge Chadema chaibua mazito. Familia yake imekuwa ikiandamwa na jeshi la polisi. Ridhiwani Makamba watoa wazito walaani. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Hicho ni kifo cha mdogo wa mbunge wa Chadema ambacho kinadaiwa kuibua mambo mazito. Familia imekuwa ikiandamwa na jeshi la polisi. Ridhiwani, Mheshimiwa Makamba na Zitto Kabwe walaani vikali. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema, ripoti inasema wanaharakati 10 wauawa, naibu meya avuliwa wanachama. Wapi huko? Basi nunua gazeti lako hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, Jumapili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Askofu Malasusa aipasua KKKT, uamuzi wa kumng'oa watesa waumini. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Kuna habari nyingine nasema ofisa mifugo Nyamagana ajinyonga zizini. Na habari nyingine nasema Magufuli amlilia Abbas Kandoro. Katika upande wa michezo, ukizubaa umeliwa, katika ule pambano wa Simba na Yanga utakaopigwa leo jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania Jumapili, Fikra ya Kinifu likipambwa na habari kubwa inayosema Malasusa aweka rehani uaskofu. Maaskofu wengine wawili nao wapewa masharti kwa kudaiwa kusaliti waraka, wenyewe watoa neno. Habari nyingine katika gazeti nasema Mtikila, Fatuma Karume, Nondo wapewa tuzo. Ellen Salifu ashinda tuzo ya Mo Ibrahim. Na habari nyingine nasema familia ya Heche yajichimbia kujadili kifo. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Ni baada ya mdogo wa John Heche kuuawa. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema maaskofu watatu KKKT watengwa, sababu ni kutosimamia waraka kusoma kwenye dayosisi zao. Wapewa hadi Septemba kuandika barua kueleza kama wanakubali au la. Habari nyingine nasema mama aeleza furaha ya kumtolea figo binti yake. Na habari nyingine nasema Gwanda, Mtikila, Fatuma Karume watunukiwa tuzo za haki za binadamu. Na habari nyingine nasema ujenzi flyover ya Ubungo wazua jambo. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na katika upande wa michezo, ushindi Simba Yanga huu hapa. Dunia yapongeza Korea mbili kujadili amani. Na habari nyingine nasema utata waibuka kukamatwa utata waibuka kukwama tani 62 za mafuta ya kupikia bandarini. Na habari nyingine nasema viongozi wastaafu wanayakumbuka mema ya Abbas Kandoro. Serikali yasema iko tayari kwa mjadala janga la elimu. Habari kamili utaisoma katika gazeti hili la Mwananchi ambalo ndio linahitimisha kurasa za mbele za magazeti kwa siku ya leo Jumapili. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na Na magazeti kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification, ili tunapoweka video mpya uweze kuipata na uwe wa kwanza kabisa. Asante sana na Jumapili njema.